Somo letu la makapeti na mazulia. Sasa hili somo, cha kwanza sindano, cha pili uzi, cha tatu kiroba au kitambaa, cha nne mshipi. Nitajaribu kutunga bila mshipi kwa sababu uzi wangu unatakiwa upite hapa, utokee huku kwa juu, uingie kwenye ncha. Yaani unaona hichi kiroba ndio hivyo, alikuwa anaingiza na kutoa hivyo tu. Tena leo unaweza kwa siku ukatengeneza hata matatu, kwa sababu si kazi, si hivi tu. Sasa hivi ni kazi gani? Si unaingiza na kutoa. Kwa hiyo ni wewe kujenga uzoefu. Na uzi ni bei gani? 1000. Ili unatumia uzi 3 au 4.
Ya kutengeneza huu ubuyu. Kwa lazima uwe msafi, kucha zako ziwe zimekatwa, na pia ikibidi unafunga kilemba chako kichwani ili nywele zisiingie kwenye ubuyu, sawa eh? Hii pilipili manga, sawa? Hii hapa tangawizi iliyosagwa. Hizi rangi za ubuyu, sawa eh? Hii vanila ya maji, tumepata vanila ya maji. Hii vito, hii ni tea masala, sawa eh? Hii haijawekwa tu lebo, ndio ile ile, ndio hii. Hii kwa sababu ya wabunifu ndio nikaacha ipike ubuyu leo. Weka tu. Hiyo ndio vanila yenyewe, ndio ladha yenyewe. Tena. Basi funika ikaje karangi. Koroga. Baadaye tunaunguze kaka. Kaka hajashika vizuri.
Sasa sisi tunataka tujifunze utengenezaji wa mifuko ya kadi. Ni moja ya mifuko ambayo saizi iko sokoni inalipa, japokuwa kwa mazingira yetu ya Dar es Salaam watengenezaji saizi ni wengi, si ndio? Si ni wengi sana? Kuna maamuzi ya aina mbili. La kwanza, unaweza ukakunja karatasi yako namna hii. Wajasiriamali. Baada ya hapo, ukishamaliza kukunja hivi, kinachofuata utakunjua karatasi yako hivi. Tumeelewana vizuri? Baadaye utakunjua karatasi yako hivi, itaonekana imekaa hivi kama ilivyokaa karatasi yangu hapo. Sasa kinachofuata hapa, tutakuja tutashika karatasi yetu namna hii, humu ndani napafungua. Ninapokuwa nimefungua humu ndani, nitalaza karatasi yangu hivi, lakini ninapolaza karatasi yangu hii, nafuata hii mistari ya hapa pembeni ambayo ilikuwa inaonekana wakati nilivyokuwa nimekunja hivi. Tunaelewana vizuri? Tumekunja karatasi yetu namna hiyo. Hatua ya tatu tukawa tumegeuza ile karatasi. Hii ni hatua ya nne, si ndio? Sasa hatua ya nne inayofuata hapa, utakunja karatasi yako Ikiwa hivi, utaikunja karatasi yako hapa kama na mikunjo. Ambao watakuwa wanahitaji kutengeneza mifuko halafu hujaelewa sana, ukipata nafasi ya kuniuliza itapendeza kwa siku nyingine.
Watazamaji wetu wa NYTV, leo hii tuko na mjasiriamali ambaye amepata nafasi au amepata neema ya kuhudhuria semina mbalimbali za Wabunifu Promoters. Amefaidika na mambo mengi. Tutakwenda kumsikiliza, atajitambulisha jina, pia atakwenda kukuambia amenufaika na nini kupitia semina hii. Dada, habari za leo?
Salama kaka, habari yako?
Unaitwa nani kwa majina yako?
Kwa majina yangu naitwa Modesta Charles.
Okay, wale wanaokutazama kupitia chaneli yetu ya NYTV ungependa kufahamu au kujua umehudhuria semina mara ngapi?
Kiukweli nimehudhuria hizi semina kama mara 5.
Umehudhuria semina mara 5. Okay, wewe ni mfanyakazi au wewe ni mwanafunzi?
Mimi nafikiri kwa sasa hivi naweza nikasema kwamba ni mwanafunzi, ila nimemaliza mwaka jana, nasubiria matokeo ambayo yatatoka nafikiri mwezi wa pili katikati pale. Nilianza kujifunza nikiwa mwanafunzi.
Okay, kama ulianza kujifunza ukiwa mwanafunzi, huoni kwamba ulikuwa unachanganya mambo mawili kwa wakati mmoja?
Ni kweli, lakini kitu kupenda. Ilikuwa ni dhamira ya moyo wangu kuwa mjasiriamali, na bahati nzuri nilijua sehemu sahihi ya kujifunza ujasiriamali na nilifanikiwa. Ilikuwa inaniingilia kwenye ratiba zangu na hata nilazimika kutoroka vipindi kiukweli. Lakini sikuwa najutia vipindi ambavyo niliviacha kwa sababu vitu ambavyo nilivipata kiukweli vilifurahisha moyo wangu.
Watazamaji, kama mnavyomsikia dada ambaye alikuwa mwanafunzi lakini baada ya kusikia hii fursa akaona kwamba asiachie. Yako mazuri utakwenda kusikia. Umefaidika na nini kupitia semina hii?
Kwanza nimejiamini kwa sababu kwa mara ya kwanza nasikia tangazo la wajasiriamali, kwangu ilikuwa kama ndoto. Mjasiriamali ni nani? Sikuweza hata kumjua. Na anafanya nini? Sikujua. Sikuwa najua tofauti ya mjasiriamali na mfanyabiashara. Lakini mara tu nilivyoweza kuhudhuria hapa, nimejifunza nafasi ya mjasiriamali na nafasi ya mfanyabiashara. Lakini pia nimefaidika na vitu vingi zaidi. Labda ni mtu ambaye nimekuwa kwanza na upeo mpana, kwa sababu sikuja tu kujifunza kitu kimoja, nimepata vingi zaidi ambavyo vilikuwemo ndani ya madarasa haya ambayo nilikuwa nikihudhuria. Nimekuwa mtengenezaji sabuni mzuri, mahiri, si mzaha, yani kwamba kubahatisha, mahiri. Natengeneza sabuni aina zote na zote nimejifunza kupitia hapa, wala si sehemu zingine. Nimejifunza kutengeneza mafuta ya nywele aina zote, ya maji na ya mgando, vyote vinakuwa viko katika hali nzuri. Lakini pia nimejifunza kutengeneza carpet, nazitengeneza katika hali nzuri, zinapendeza na zinavutia. Ni mambo mengi kiukweli nimefaidika.
Sijajua, naona kuna vitu umeshika mkononi. Ni nini hivi?
Hivi ni vibanio vya mapazia. Hivi ni kwa ajili ya kukusaidia wewe kupamba ndani kwako. Hivi naona ninapenda kuviita jiwe moja kwa ndege watatu. Kwa nini nasema hivi? Hiki kitakusaidia kwanza ni kupamba nyumba yako, lakini pia kitakusaidia kutengeneza pazia lako, badala ya kulikunja kunja ukaliweka kwenye nini likawa limejikunja. Hapana, unalinyosha, unaweka kibanio chako vizuri, kinakaa kama urembo. Kwa hiyo hiki ni kibanio cha mapazia ambacho kinapendezesha nyumba yako, lakini pia kina save namna ya kuharibu pazia lako, linadumu kwa muda mrefu.
Jamani, nafikiri wale ambao mnatazama kupitia chaneli yetu ya NYTV uko ubunifu, sijajua hii umefundishwa hapa hapa au umejiongeza?
Hii kama jina lilivyo, wabunifu na wanazalisha watu wabunifu. Kiukweli hii nimejiongeza, lakini haya yote ni kutokana na wabunifu. Baada ya kunipa matilio, wakaniambia mjasiriamali ni wazo, fursa na biashara. Baada ya kunifundisha kutengeneza sabuni na batiki na dawa madoa na vingine vingi, na mimi sasa nikataka kutumia hili jina wabunifu ili nitoe kitu cha ubunifu, wakazaa tunda kama hili. Hii ni kutokana na ubunifu.
Nikupongeze sana dada, Mungu akubariki sana kwa ubunifu huo. Unawaambiaje mabinti kama wewe ambao wamekaa wakisubiria, wengine wamesoma vizuri lakini hawana kazi, unawaambiaje?
Kiukweli mabinti wenzangu ninawashauri, najua mmesoma, mna elimu ya kutosha, Na bahati mbaya au nzuri, kwa kipindi hiki kwa kweli ajira hazipatikani. Si kwamba hazipatikani, ila wasomi tumekuwa wengi. Ila kama utaamua kuthubutu kufanya vitu, hakika utafanikiwa. Toka nje kajifunze, usipende kukaa na kusubiria kwenda ofisini. Tumia akili yako. Tunaenda darasani kuondoa ujinga, lakini ili kutenda kuishi na jamii ni kushughulisha akili yako. Na waombeni mabinti, mfanye kazi, acheni kusubiria ajira za ofisini, mtafanikiwa.
Vipi kwa habari ya masoko?
Kwa habari ya masoko, kwa sababu sikuja kupata tu somo la kujua namna ya kutengeneza, nashukuru Mungu walimu wetu ni wazuri, wanatufundisha hata namna ya kupata masoko. Kwa mara ya kwanza nilijaribu kuzungumza na mwalimu Adamu, mwalimu, nimetengeneza sabuni naipeleka wapi? Akasema kila mtu uliye naye anahitaji sabuni, unafeli wapi mwanangu? Akaniambia jitangaze kupitia wewe kwanza, hakikisha kila mtu anakufahamu wewe unafanya nini. Nilianzia shuleni kwa wanafunzi wenzangu bila kujua kwamba mwanafunzi atanunua yeye, kumbe ana mzazi ambaye anaweza akaichukua. Kwa hiyo nikaanza kujitangaza mimi mwenyewe, lakini baada ya kujitangaza, kitu kilichonisaidia ni lebo. Akichukua sabuni inakuwa ina lebo, atakapoitumia mtu atamuuliza inapatikana wapi, atatizama lebo, atapata mawasiliano, then atanitafuta. Mara nyingi nimekuwa nikipata wateja kwa namna hiyo.
Nipende kupongeza sana kwa ujasiri na ubunifu wa namna hii ambao umeweza kuupata. Labda kwa wale ambao wanakutazama kupitia chaneli yetu ya NYTV, ili wakitaka kukupata wanakupata wapi na wanakupataje?
Mimi napatikana sehemu moja panaitwa Makoka, lakini pia wanaweza kanipata kwa mawasiliano simu namba 0687 86 84 04. Majina ni Modesta Charles Shirikale, lakini amezaliwa mtu mmoja anaitwa Moefsa Products.
Dada, habari za leo?
Nzuri sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Levina Masawe na ishi Tabata Segerea.
Tuambie habari za semina. Umejifunza nini au umefaidika na nini kupitia semina hii ya Wabunifu Promoters?
Nimefaidika na mengi, nimejifunza vingi. Kwanza kabisa semina hii imenifundisha mambo ambayo nilikuwa siyajui. Kwa uhakika nilikuwa sijui kwamba ningefika mahali nilipo kupitia semina hii ya ujasiriamali. Nimepata mengi kwa kweli mpaka hapa nilipo namtukuza Mungu kwa sababu haikuwa rahisi mimi kuamini ambavyo nafahamu kupitia semina kama hizi. Nasikia nyingi na sijawahi kuchukulia kwamba zinaweza zikanitoa, lakini nilipokuja kujua kwamba zina maana na kilichonitoa kilikuwa ni kimoja tu. Nimejifunza vingi mpaka nilipo sasa hivi namtukuza Mungu kwa ajili ya mimi na ndoa yangu na familia yangu pia.
Okay. Mama, nikushukuru sana. Labda niulize, wewe ni mfanyabiashara au wewe ni mfanyakazi?
Mimi ni mfanyabiashara, pia ni designer.
Okay, kabla ya hapo ulikuwa unafanya biashara gani?
Kabla ya hapo mimi nilikuwa nauza vitenge vya jumla na rejareja na nguo za special na viatu pia.
Okay, baada ya kuja kwenye semina hii, kitu gani umeongeza katika biashara gani?
Kilichonisukuma sana kuja kwenye semina hii ilikuwa ni batiki. Sana sana kwa ajili ya kubadilisha mfumo wa vitenge kuingia kwenye batiki ili nipate mavazi ambayo ni ya Kiafrika zaidi. Nilivyokuja kwa ajili ya somo hilo la batiki, halikuwa batiki peke yake vile nilivyokuwa nafikiria, bali nilipata vitu vingi. Kwa mfano nikajifunza sabuni, ambayo sabuni imenipa fursa kubwa mimi na familia yangu, ambayo mpaka sasa hivi mpaka kwenye ndoa yangu namtukuza Mungu kwa maana nimekuwa mama ninayejiamini, kwa maana nimetafuta soko kubwa kupitia sabuni hiyo hiyo. Cha kwanza kabisa nilianza kujifunza mimi kwamba mimi hii sabuni inanitoaje mimi. Nilijifunza kutengeneza kwanza hiyo sabuni ili nitumie mimi na familia yangu. Nilivyoona ni nzuri, majirani wakaipenda. Walivyoipenda majirani wakaanza kuiomba, nikaanza kuwatengenezea, nikawapa ofa ya moja moja, kwa sababu unaambiwa sasa hivi kwamba uchawi wa sasa hivi ni wa kizungu. Sasa hivi nilivyompa mtu chupa moja moja, akaona aibu, ikabidi aanze kunitafuta. Sabuni yako ni nzuri, inakuwaje? Nikamwambia ukitaka oda nipe. Nikaanza kupata oda za lita 5 5 kwa majirani walionizunguka. Walivyoona ni nzuri pia nikaanza kupata oda mbalimbali makanisani, mashuleni, kwenye sehemu zangu za biashara, mpaka ofisini kwangu, yani zinakuwa zinatembea sana. Na nilianza ni kiwanda cha nyumbani, lakini sasa hivi zinatembea maeneo makubwa.
Kwa hiyo tangu uhudhurie semina mpaka sasa una muda gani? Maana naona kama biashara yako inachangamka sana.
Ni mwaka mmoja tu kwa sasa, lakini ina mafanikio makubwa kwa sababu imenitangaza mbali sana.
Okay, jamani, huyu ni mama ambaye tayari amechangamkia fursa. Sijajua mama, unawaambiaje hawa akina mama ambao wako majumbani wanatafuta fursa za kufanya biashara, kufanya kazi lakini hawana? Unawaambiaje kama mama wa nyumbani?
Mimi cha kuwashauri wa mama wa nyumbani, Wasikae nyumbani, kukaa nyumbani sio hoja. Watoke nyumbani, waamke. Fursa zipo, biashara kama hizi watu wengine wanaweza kaona aibu kwa mimi nikajifunze semina inanisaidia nini ujasiriamali? Mimi nilipokuwa naisikia ujasiriamali nilikuwa naona ni kitu cha kawaida tu, alafu ni kitu kama nilikuwa wengi wanaona aibu. Wenzangu leo ambia watano tuje, kila mmoja aliona aibu, lakini nikatoka peke yangu nikaja kwa sababu nilisikia redioni. Niliposikia redioni nilikuwa nimekaa chini. Nikasema hebu niinuke mimi niende asubuhi hii. Masaa mangapi? Kwa siku tatu ilikuwa kwangu ni rahisi sana. Nikasema nitavunja, wateja wangu wengi watanitafuta, watanikosa, lakini siku tatu nitatengeneza kitu. Na ni kweli walivyonitafuta baada ya siku tatu walinikosa, lakini baada ya zile siku tatu nilianza kufanya mambo makubwa. Yaani kama batiki ndo usiseme. Yaani zile fursa nje nje, majirani walikuwa wanaogopa, wameshangaa sana. Lakini nawainua hivyo kwa maana kwamba kukaa chini sio hoja. Wainuke wafanye zile biashara ambazo wengine wanaziona ni aibu. Hakuna aibu. Inachokijua kwamba biashara kama hizi ukishajitangaza, yani ukishatoka, ukishaanza kuthubutu kwamba mimi nataka kufanya hiki, inawezekana. Kwa mama anaweza. Mimi nimetoka pakubwa kwa namna hiyo, sikuogopa, na baada ya kutokuogopa nimefanya mavitu makubwa sasa. Sasa hivi ni mtu ambaye naenda mbali sana.
Dada, habari za leo?
Salama, naitwa Evelyn.
Unaitwa nani? Atuambie wewe, hii semina ambayo umehudhuria ni semina yako ya ngapi?
Ya pili
Ni semina ya pili. Ya kwanza ulihudhuria lini?
ilikuwa tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka jana.
Okay. Nani alikupa taarifa ya semina hii?
Nilisikiza kwenye redio, nikasikiza matangazo, nikachukua namba, then nikawapigia, wakanielekeza, nikaja nikachukua tiketi, ndo ni siku ya tatu ilivyofuata nikaingia kwenye semina.
Okay, pamoja na semina hii wewe unafanya kazi au wewe ni mjasiriamali tu wa kawaida?
Nilikuwa nafanya kazi, ila baada ya kuja na kujifunza nikaamua kuachana na kazi. Kwa hiyo nimeamua kujiajiri mwenyewe baada ya kupata mafunzo ya kutengeneza keki, kutengeneza mifuko na pia nauza pochi. Kwa hiyo nikawa nani, baada ya kupata mafunzo vizuri nikaona kumbe naweza kujiajiri mwenyewe, basi nikaamua kujiajiri. Ni kutengeneza dawa ya chooni. Dawa ya chooni ndio naweza kuimudu na naweza kutengeneza pia na nasambaza pia. Kwa hiyo mtu atakihitaji naweza kumfundisha na naweza kutengeneza pia.
Okay, labda kwa wale ambao wanakusikiliza wangependa kufahamu process za kutengeneza sabuni ya chooni unafanyaje? Kwa wale ambao wanakusikiliza wangependa kufahamu.
Ni kuandaa malighafi kama mwalimu alivyosema, ni vitu kuandaa yani. Kwa hiyo ukishaandaa vile vitu ndio unatengeneza na kuanza kutafuta soko lilipo. Unaanza kuwapa majirani kwanza, kama mwalimu alitufundisha, ukiwa na kitu anza kumpa kwanza jirani kidogo, yani kubali kupata hasara siku ya kwanza. Ila siku ya pili kitu kikiwa kizuri, basi wanakupenda wenyewe, wanakupigia simu, wengine wanasambazia. Kikubwa kufanya kitu kwenye ubora, kauli nzuri, kuwa msafi, hivyo tu.
Okay, ninafahamu ya kwamba unapoanza kujifunza kitu kuna changamoto. Changamoto zipi umezipitia mpaka ukahakikisha unafaulu ili zoezi?
Changamoto zipo, lakini kikubwa ni kutokata tamaa. Zipo nyingi tu.
Zipo, labda niulize kwamba uko upande wa mtaji, ulikuwa na mtaji au ulienda sehemu fulani ukaazima? Maana na mtaji ni changamoto mojawapo.
Mtaji pia ni changamoto, kwa hiyo yani mtaji kwangu ilikuwa changamoto. Yani mpaka dakika ninavyoongea bado mtaji unasuasua. Kwa hiyo hivyo yani mtaji ni changamoto.
Jamani, huyu ni dada ambaye amepata mafunzo kutoka Wabunifu Promoters, lakini bado anasema kwamba ziko changamoto. Biashara ina changamoto, lakini ukidhubutu unaweza. Dada, nikupongeze, hongera sana. Unaambiaje wale ambao hajadhubutu kama wewe?
Nawaambia wajitahidi wasikilize redio, wapate kuchukua namba au waje hapa Riverside Ubungo wapate kujifunza na waweze kujiajiri. Hata kama ukiwa umeajiriwa pia na kazi ya serikali au wapi mbalimbali kwenye makampuni, basi njoo na pia hapa ujifunze. Hata kama ukiwa unatoka kazini, kuna siku ya Jumamosi na Jumapili, kuna weekend na kuna siku ambazo za likizo. Kwa hiyo unaweza ukawa unafanya biashara ndogo ndogo kama hivyo. Unaweza kupata pesa, unamsaidia mtoto, sio kwanza lazima usubiri mwisho wa mwezi. Hivyo tu, karibuni sana, nawapenda sana.
Asante, nikupongeze, hongera sana, Mungu akubariki.
Amina, nawe pia asante sana kwa kazi yako nzuri.
Asante sana.
Asante nawe pia.